Shukrani sana kwa kuendelea kuchukua time yako na kutusikiliza kwa uzuri kabisa popote pale ambapo unatusikiliza na kuendelea kutufuatilia kiuzuri kabisa. Binafsi Muniri, that's my name. Ukiniita Material inakuwa na sounds good sana. Final.
And Trizzy Final up in the building.
Yeah, ebana, na leo kidogo kama tutazungumzia kitu cha kitofauti.
Yeah, man. Wow.
Hakina utofauti, ni watu ambacho wanakifanya kila siku.
Kweli kweli.
What is love?
Mapenzi ni nini?
Mm.
Ndio ni swali ambalo hadi leo wanasayansi hajapata jibu, ndugu yangu.
Mm.
Kila mtu anakuja na definition yake. Wewe una definition gani ya mapenzi?
Definition. Da, mapenzi naweza nikasema ni mapenzi ni hisia ambazo zipo kwa watu tofauti.
Mapenzi ni nini kwako? Mhm. Kweli kweli.
Wanawake, kwa mwanamke na mwanaume.
Mhm.
Naweza nikasema kwa tofauti, kwa jinsia mbili tofauti.
Mhm.
Watu ambao wanazungumzia mapenzi ya jinsia moja, hau siwezi kusema ni mapenzi, au naweza nikasema ni ufuska.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka naweza nika define love ni tofauti ama ni emotion ama ni feeling,
Feeling.
yeah, kati ya mwanamke na mwanamume.
Mm. Na mwanaume.
Sijui kwa upande wako.
Ah, ngoja nikuulize swali kwanza.
Eh,
Umesema ni hisia ambazo ziko kwa mwanamke na kwa mwanaume.
eh, eh.
Okay, kwa hiyo mwanamke ana hisia za mziki na mwanaume pia wana hisia za mziki, wana hisia za majonzi.
Nikizungumza mm, mm.
Umeona sasa mapenzi bado hujanipa definition ya mapenzi, ndugu yangu.
Basi hapo ningeweka neno mapenzi.
Nataka mapenzi, ehe, mapenzi love, baina ya mwanamke na mwanaume, ile feeling ni define ile feeling ni nini?
Mm. Feeling, feeling ni feeling, ni hisia ya kimapenzi, ya kimapenzi ambayo ni tofauti, ambayo yuko nayo mwanaume na mwanamke.
Eh, hisia ya kimapenzi, ehe. Mm, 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 mm,
Hisia za kimapenzi, kuna hisia lakini sio za kimapenzi.
true.
Naweza nikawa nina mapenzi na ng'ombe, ninaweza nikawa nina mapenzi na mpira, lakini tunapozungumzia love ni mapenzi, ni feeling.
Mm,
Yeah, tunapozungumzia mapenzi, yani mapenzi ni hisia, tena sio hisia tu, ni hisia kali ambazo mtu anakuwa nazo kutoka kwangu labda kwenda kwa mtu fulani Muniri, sitaki kutaja jina la mtu yoyote, lakini kuwa na mapenzi na mtu fulani.
mm, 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 mm,
Hayo ndo definition ya mapenzi. Kuna watu na mila pia, kuna watu pia wanakuwa na mapenzi na watu tofauti.
mm,
Hata kama ushawahi kusikia kuna mtu anaoa mbuzi, anaoa labda mbwa, hizo historia zipo.
mm. Mtu anaoa mbuzi Ulaya huko.
Yeah, yeah, sio yeah, nchini India.
Maana bongo atakuua. Ndio.
India kuna tabia hizo, kuna jamaa wanafanya hizo tabia.
Bongo atakuua. Mm,
Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikadefine love kwa short hivyo.
mm.
Sijui wewe labda ulikuwa na definition tofauti.
Kweli mina naonaga watu wengi wanafeli kutofautisha kati ya upendo na mapenzi.
Mm, mm, mm,
Umeona kuna mapenzi, upendo, alafu kuna tukomae na hizo mbili, mapenzi na upendo.
mm, mm,
Upendo unaweza ukaapply kwa jinsia moja, jinsia moja ambazo zinafanana.
mm. Moja.
Mi naweza nikamkubali mwanangu, naona nikampenda mwanangu au nikampenda ndugu yangu, umeona, nikampenda mama yangu, mzazi wangu, dada yangu, umeona, mtu yoyote ikatokea kuna upendo.
Mm, yeah. Mm,
Lakini tunapoongelea mapenzi, mapenzi ni baina bana ya jinsia mbili tofauti ambazo hii ina involve matamanio ya kimwili na upendo kutoka moyoni.
mm,
Umeona, matamanio ya kuingiliana kimwili na matamanio ya kuwa na upendo, hali ya kuwa na upendo na kuwa na matamanio ya kuingiliana kimwili, hayo yanaitwa mapenzi.
mm, yeah. Wale ambao wale watu ambao wanajiuza miili yao, wale wanafanya mapenzi, wanafanya tendo, hawafanyi mapenzi.
Ndio. Yeah, exactly.
Yeah, wale wanachofanya wanakamilisha tendo lakini hawana mapenzi yoyote.
Wanafanya ngono.
Ngo.
Yeah, tuwe tu wa kweli na wawazi na direct ili tuweze kuelewana.
Eh,
Wale ni wafanyaji ngono, umeona?
sasa tu kwenye kitu kinachoitwa mapenzi watu wanapendana sana, watu wanakuwa na mapenzi, wengine wanakuwa na mapenzi ya dhati mwanzo, lakini ushawahi kujiuliza kwa nini mtu anachiti?
Sure. Mm. Sababu za kucheat zinatofautiana kati ya jinsia mbili, si ndio?
Mm, mhm,
Kunakuwa na jinsia ya kiume na ya kike.
mm, mm, yeah,
Tunapoongelea kwenye swala la kucheat, watu wako kwenye mahusiano hao watu wawili ambao wana jinsia tofauti.
yeah,
Hii sababu kwenye kila jinsia Zinatofautiana. Wanaume wana sababu zao za kucheat na wanawake wana sababu zao za kucheat.
Za kucheat.
Kwanza sababu, ngoja nikupe hii short note, kitu ambacho takiwa unote katika mahusiano.
Yeah. Okay.
Mwanamke akitembea na wanaume zaidi ya watatu, wawili, zaidi ya wawili watatu, huyo ni malaya, umeona, akiwa anabadilisha wanaume.
Huyo malaya. Mm.
Lakini mwanaume akibadilisha wanawake watatu, wawili, sita, 10, 11, hiyo actually haiwezi kuwa sifa, lakini haiwezi kuwa ni huyu anaonekana na mapungufu, umeona?
Inaonekana kama sifa hivi rijali. Mm. Mm.
Ni kitu ambacho naturally na kwa kawaida tokea enzi za mababu na mababu na kina Sulemani kule watu wana wanawake wangapi, si 300 mia ngapi, umeona?
Mm. Mm.
Kwa kawaida haiwezi kumuondolea sifa huyu mwanamke, huyu mwanaume.
Mwanaume.
Vinginevyo kwenye jamii nyingine pia anaweza akapata sifa, na kwenye jamii nyingine pia wanaweza akamchukulia tu mtu wa kawaida mwanaume, lakini haiwezi kumdiscredit, inaonekana tu ni mwanaume, umeona. Lakini mwanamke akifanya vile
Mm.
anaonekana ni malaya, yani kahaba fulani, na ni sio kuonekana tu, ni kweli, ni kweli kutokana na hii fact ambayo ni reasonable, umeona.
Ni kweli kabisa.
Ni hivi, mwanamke anachagua alale na nani, unaona, lakini mwanaume anaangalia mwanamke gani amekubali kulala naye, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi wanaume tunaangalia accessibility ikiwa check, we good to go.
Mm.
Hatujali kwamba Fatuma anahitaji nini, hatujali kwamba Fatuma ni ametokea wapi, nimekutana naye lini, umeona.
Hatujali.
Sisi Fatuma akikubali tu kuja ghetto, Fatuma tu akikubali kuingia kwenye 18, sisi tunapita naye, kesho tuko na Angela, umeona?
Tunapita naye. Mm.
Hiyo ni yani sisi hatuna maana, sisi tunaingilia, obviously hatuingiliwi.
Mm.
Lakini mwanamke anaingiliwa, yeye ndo anachagua na choice kwamba nilale na Munir, umeona, nilale na Frenki, umeona.
Mm.
Kwa hiyo akiwa na choice ya namna ile, akiwa na ile hulka namna ile ya kutaka kulala na kila mtu, yeye kwamba si anataka sasa, umeona.
Yeah.
Sisi tunaangalia accessibility, tunaangalia upatikanaji, umeona.
Upatikanaji.
Lakini yeye anataka, anachagua kwamba anataka fulani aniingilie, umeona. So akiwa na hulka ile ya kutaka kila mmoja, yule pale ni malaya by fact,
Yeah.
finish, umeona.
Yeah.
Yule ni malaya tayari, umeona. Kwa hiyo hizi sababu za mwanamke kucheat na mwanaume kucheat zinakuwa ni tofauti. Sisi tuna tamaa, umeona.
Mm.
Sisi kutamani kulala na mwanamke mwingine baada ya kulala, baada ya lisali moja kupita kulala na mwanamke mwingine, afu ukatamani kulala na mwanamke mwingine, hiyo ni natural, umeona.
Mm.
Kwa hiyo ni uwezekanaji wetu tu wa sisi kujicontrol na kujiwekea heshima, lakini ile ni kitu ambayo sisi ipo, yani hamna mtu amekufundisha wewe kuwa juu ya mwanamke, umeona.
Mm. Kuna some fact nilisomaga mahali, sina hakika sana kama ni ina ukweli kiasi gani, unaweza ukaipa wewe asilimia hiyo. Ni kwamba mwanaume hazina yake ama tuseme katika mfuko wake labda wa uzazi au tuseme labda manii tuweke hivyo, ni unajaa ndani ya siku 2.
True.
Ni kwamba na mwanamke ye baada ya siku 6. Ndio maana inapelekea pale ninapokuwa mimi tayari hazina yangu imejaa, basi ninahitaji kupata mtu fulani. Na mwanamke kwa sababu ya kwake yeye anachelewa, ina take time siku karibu 5 wiki kujaa, ndo maana inapelekea yeye kwamba hana uhitaji, na ndo inapelekea pia hata sometimes sisi ndo tunatongoza, wenyewe wanasubiri sisi tuwatongoze. Sina hakika sana hii fact, lakini mtu anaweza akaipa asilimia kadhaa kwamba ikoje hivyo.
Ni hivi, mi sidhani kila mtu analala na mtu kwa ajili ya uhitaji wa kimwili, umeona?
Mm. Mm.
Yaani kwamba mwili wake sasa hivi umejaa unahitaji kuwa mwepesi, sidhani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hii ni ile ni tendo la starehe, umeona?
Starehe.
Ni kama mlevi, huwezi kumwambia mlevi huwezi tu kunywa kisa una kiu, umeona?
Mm. Mm.
Lakini mtu anatoka nyumbani anaenda kunywa kwa ajili anatafuta nini?
Unakunywa?
Furaha, umeona? Na kwamba bwana ametoka amekunywa maji lakini anataka akakiamshe, umeona?
Mm. Mm.
Ndo kama hilo tendo lilivyo, umeona? So hii habari ya hazina, sidhani kama wanawake wana hazina kiukweli, wala wanaume. Sio swala la hazina, ni swala tu la hii ni mind game na mahitaji ya kimwili. Maana lile tendo ni starehe, sio kwamba unaenda unakatwa mkono labda unarudi hauna vidole.
Uhitaji. Mm.
Hamna nini, ukiingia kwenye ile tendo ni shangwe shangwe ya nini, ukitoka pale uko fresh mwepesi, unatamani urudie tena kesho yake ama kesho kutwa yake, ni wewe tu.
Mm. Kuna hili swala huwa mimi nalichukia sana kwamba wanaume wote ni sawa.
Umeona?
Wanawake wote ni sawa.
Mm.
Hiki kitu ninakichukia sana.
Hiyo sio hiyo inaweza kawa ni
Wanaume wote baba yao mmoja.
mi kinachoweza kusema hapo ni hivi, wanaume wote ni sawa kwa mtu fulani.
Mm.